Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Leo sina furaha kwa yale ambayo naenda kuwafahamisha siku ya leo, lakini nashukuru wote ambao ni subscribers katika channel hii. Huyu Mungu ambaye anabariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka, kwa sababu mnazidi kunipiga jeki kila wakati. Karibu ili nikufahamishe vile hali ilivyo humu nchini. Breaking news ama habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari ni ya kutisha na kushitua kuhusiana na vijana wale ambao wamekuwa wakizungumziwa na mahakama kwamba waliweza kupotea mwezi wa Disemba mwaka uliopita wa 2024. Kabla nikufahamishe zaidi, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Naomba uponyeze hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like katika kanda hii, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp kama njia moja ya kuendelea kusambaza hii habari ili wengi wakaweze kuipata. Sasa Inspector Jenerali mkuu wa polisi humu nchini Douglas Kanja na mkurugenzi wa kitengo cha DCI Amin Mohamed wamekuwa wakiagizwa kufika katika mahakama ili kujibu kuhusiana na vijana wale ambao wanadaiwa kupotea mwezi wa Disemba mwaka jana wa 2024. Leo walifika katika mahakama kuu ya Milimani, na wakati Douglas Kanja ambaye ni inspector jenerali wa polisi aliposimama mbele ya mahakama, mbele ya Jaji Chacha Mwita, aliweza kukiri yeye mwenyewe na kusema ya kwamba vijana wale ambao wanadaiwa kupotea hawajui waliko, lakini kile ambacho kinaendelea ni uchunguzi wa kina ili kubaini waliko, lakini kwa vituo vyote vya polisi humu nchini hakuna yeyote ambaye ako katika kituo chochote cha polisi. Tusikize Douglas Kanja, kisha baadaye nikirudi nitakuletea habari ambayo ni ya kushtua. Tumsikize Douglas Kanja.
The subjects of the habeas corpus are in police custody.
Your Honor, we have none of the subjects. I want to confirm before this court that we have none of them.
Sauti hiyo ni ya Douglas Kanja, Inspector General, wakati alikuwa katika mahakama kuu ya Milimani, akasema we have no ama we have none kwa vituo vya polisi. Punde si punde, wakili wa familia moja ya wale ambao vijana wanadaiwa kupotea, wakili Dan Maanzo ambaye ni seneta, ameweza kukiri ya kwamba mmoja wa vijana wale watatu ambao wanadaiwa kupotea Disemba mwaka jana katika eneo lile la Mlolongo kwa jina Justus Mtumwa alipatikana Ruai, na sasa hivi mwili wake umeweza kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City Mortuary. Tumsikize Dan Maanzo vile aliweza kuthibitisha haya.
Wa petitioner number 1 ambao mwanzo kabisa ulipatikana Ruai, familia yao wametambua ni yeye na wametambua wakati tulikuwa tunaendelea hapa kotini, ndio familia wameitwa kule City Mortuary na wakatambua ya kwamba petitioner number 1 ni mtoto yao, kuna ndugu yake pale na kuna ango yake pale. Kwa hivyo wao wamesema huyo wametambua ni mtoto wao, na hata imeangaliwa kwa fingerprints na ikatambulika ni yeye. Potea Disemba tarehe 12, wakati wale wengine walipotea hapo, na ndio wakazidi kumtafuta kumtafuta, wakaenda kwa Law Society, wakaenda kwa watu wa human rights, tukafuatilia hapa kotini na kwa leo kweli wamethibitisha.
Hiyo sauti ni ya Dan Maanzo ambaye ni wakili wa familia moja, na ameweza kuconfirm kwamba Justus Mtumwa ama mwili wake umeweza kupatikana, na Douglas Kanja alikwisha elezea ya kwamba wanaendelea na uchunguzi. Maybe wataendelea kufanya uchunguzi ili kujua ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Unajua sasa kuna vingine sisi hatuzungumzi kwa undani kwa sababu ni ya uchunguzi wa kina ambao unastahili kufanywa. Vijana wengine ambao mwishoni wa mwaka jana ambao walidaiwa kutekwa nyara waliweza kuachiliwa, na hiyo habari tuliweza kuiangazia. Tuzidi kuombea familia zile ambazo wapendwa wao bado kupatikana kufikia sasa. Sina lingine la kuongeza ila tu kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mubarikiwe. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, naomba uponyeze hicho kengele, na nia ya kuponyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification kwa simu yako ya kujulisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazama. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.